Bwana. Hebu wote tuseme, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya tatu, ninakuamini wewe ya kwamba siku hii umeiandaa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya tatu, ninakuamini wewe ya kwamba siku hii umeiandaa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Usiniache ya Bwana, usiniache ya Bwana, usinipite ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usinipite ya Bwana, usinipite ya Bwana.
Usiniache e Bwana, usiniache e Bwana, usinipite e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, usinipite e Bwana, usinipite e Bwana.
Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako iwe pamoja nami katika jina la Yesu.
Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako iwe pamoja nami katika jina la Yesu.
Siku ya leo ukaseme nami, ukaniponye, ukanifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Siku ya leo ukaseme nami, ukaniponye, ukanifungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Usinyamaze Bwana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu.
Usinyamaze e Bwana, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu.
Ukanipe kibali, ukanipe kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ukanipe kibali, ukanipe kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na kila mamlaka za shetani kwa jina la Yesu, zikanyamaze kimya kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ufalme wa kichawi na kiganga wa mahali hapa, kwa damu ya Yesu ninaunyamazisha kimya kwa jina la Yesu, ninavunja nguvu zao na kuzibomoa madhabahu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na kila mamlaka za shetani kwa jina la Yesu, zikanyamaze kimya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa kichawi kiganga wa mahali hapa, kwa damu ya Yesu, ninaunyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Ninavunja nguvu zao na kuzibomoa madhabahu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tawala, tawala moyo wangu, moyo wangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tawala, tawala moyo wangu, moyo wangu, kwa jina la Yesu.
Kila mapepo, kila mapepo yanayozuia nisielewe neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Kila mapepo, kila mapepo yanayozuia nisielewe neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi mapepo, kwa damu ya Yesu, toka, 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 rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo, enyi mapepo, kwa damu ya Yesu, toka, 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 rudi kuzimu, rudi kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, uwepo wako utawale mahali hapa, uwepo wako utawale mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana mahali hapa, uwepo wako utawale mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na ijulikane, na ijulikane ya kwamba Mungu wetu anaishi, anaishi, anaongea, anatembea, ananena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na ijulikane, na ijulikane ya kwamba Mungu wetu anaishi, anaishi, anaongea, anatembea, ananena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila yeyote aliyekamatwa kwa nguvu za giza na nguvu za giza na nguvu za giza zikamgeuza na kumfanya
Kila yeyote aliyekamatwa kwa nguvu za giza, na nguvu za giza, na nguvu za giza, zikamgeuza na kumfanya
Moto, ninayachoma moto kwa damu ya Yesu. Hayo mafisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninayaua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uchawi, kila uchawi ninaunguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uchawi MLOWA Barabarani, MLOWA barabarani, hakuna uchawi MLOWA barabarani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo gharama waliotumia kununua huo uchawi, kwa damu ya Yesu, hata Yesu alilipa gharama kukomboa watu wake, na nyie mmewafunga kwa jina la Yesu. Sasa huo uchawi, sasa hiyo misukule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaifungulia misukule yote kwa damu ya Yesu iliyowekwa darini, iliyowekwa darini, ninaifungua, ninaifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utawala wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uganga wao uwarudie vichwani mwao, uwarudie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, jidhihirishe kwao, jidhihirishe kwao kwa jina la Yesu. Komboa huyu baba, komboa huyu baba aliyesahau familia yake, aliyesahau watoto wake, aliyesahau ndoa yake. Ee Bwana, mkomboe huko, mtoe huko kwenye bao, mtoe huko kwenye kucheza bao na akaisahau familia yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Komboe huyu mama aliyesahau familia yake, familia yake, aliyemsahau na mume wake, anafanya umalaya, kwa damu ya Yesu tunamkomboa, tunamkomboa kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, tunawakomboa vijana waliojisahau, waliojisahau, hawana mwelekeo wa maisha yao, wa maisha yao, wanashinda kwenye vijiwe, wanashinda kwenye pombe, wanashinda kwenye vilabu. Bwana, Bwana Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili yetu, wakomboe vijana wenzetu, wakomboe vijana wenzetu wa kanisa hili, wa makanisa yote, wa dini zote, komboa vijana wa Tanzania, wa Tanzania, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku yetu. Ninapenda kumtukuza sana Mungu kwa ajili yako uliopata kibali cha kufika mahali hapa. Tunajua kabisa ni kwa neema ya Mungu amekuwa pamoja nasi mpaka wakati huu. Basi Mungu ni mwaminifu sana na ni wa haki, anaendelea kutulinda na kutupigania, na hakika mambo mengi yametokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabadiliko lazima yatokee ndani ya kanisa, sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Mabadiliko lazima yatokee kwenye familia yako, sema amen kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama huyaoni sasa hivi, lakini nataka nikwambie utaona mabadiliko na utakuwa na ushuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Basi hapa tuna kitabu kwa wale ambao watapenda kuwanunulia watoto wao walioko sekondari, au wewe binafsi unaweza ukanunua kwa ajili ya kukusaidia kukua kiroho. Tuna kitabu hapo ambacho nimeandika maombi ya kushinda.
Maombi ya kukusaidia kushinda vita za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha maombi, kina mistari huku zaidi ya 120 na jinsi ya kuomba sawasawa na mistari ya Mungu, sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa ni kitabu cha maombi, unaweza kumnunulia binti yako, unaweza kununua wewe mwenyewe kwa ajili ya kukusaidia kukua kiroho. Kitapatikana kama utahitaji, utakuja kutuona. Ni shilingi 10,000 yako, sadaka yako kwa Bwana kwa ajili ya kusapoti huduma yetu ili tuweze kufikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo ni siku yetu ya tatu mkutano, tukiwa na kichwa cha somo kinachosema tengeneza mahusiano yako na Mungu yanayoratibiwa na Roho Mtakatifu kwa kuvunja mahusiano yaliyopo kati yako na dhambi yanayoratibiwa na Shetani. Na siku ya kwanza tuliongelea kwa habari ya introduction yetu, kwa habari ya somo letu, na Mungu alitupa neema ya kusikia. Hatutaweza kurudi huko kwa maana tunapoenda ni mbali, lakini siku ya jana pia tukaendelea na somo letu. Tuko kwenye kipengele kinachosema mambo yanayovunja mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, yanayotengeneza mahusiano mengine mapya kati yako na Shetani. Mambo yanayovunja mahusiano kati yako na Mungu wako. Jana tulizungumzia jambo la kwanza, nikakwambia ni dhambi pamoja na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawakuwepo, tulipita kwenye Isaya 59 mstari wa 2, tukasoma kutoka 32 mstari wa 33, tukamalizia na Yohana 1, Yohana wa kwanza mlango wa 3 na ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa hiyo mnapokuja uje kwa ajili ya kuandika pia. Ukija na kidaftari inakuwa ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo nitaenda kumalizia mstari mmoja, alafu tutaenda kuangalia jambo la pili. Mstari wetu ambao niliwacha jana ni kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18. Biblia inasema kwamba haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo ambalo jana nilikueleza nikakwambia linaweza kuvunja mahusiano yako kati yako wewe na Mungu, nilizungumzia habari ya dhambi, lakini kwenye mstari huu ambao tumeusoma hapa, Mungu amekuja hapa MLOWA na kwa watu wote ambao wananisikiliza Tanzania na nje ya Tanzania, ya kwamba dhambi inavunja mahusiano kati yako na Mungu, lakini mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi na kusamehe dhambi za wanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kusamehe dhambi zako. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili yako wewe ambaye umepotea na dhambi zako. Akasema haya njoo tusemezane, asema Bwana. Haya njoo tusemezane, asema Bwana. Maana yake Mungu anakupa fursa ya wewe kusemezana naye tena. Ni wakati mwingine ambapo Mungu anataka kusema na wewe. Kuna wakati mwingi sana ambapo umekuwa peke yako ukitenda dhambi kwa siri au ukitenda kwa wazi, lakini Mungu anakutafuta, anasema haya njoo, haya njoo tusemezane, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kusema na wewe. Mungu anasema kwa neno lake kwamba hapendi mwanadamu afe katika dhambi. Yaani Mungu hapendi ufe na dhambi zako. Mungu anatamani ufe katika haki, ufe katika ukiwa umesamehewa dhambi zako. Lakini tusipotubu dhambi zetu, mahusiano yetu na Mungu yakivunjika, tutawezaje kupona? Ni nani utaenda kumweleza Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Yesu akitokea utamweleza nini? Utamwambia kwamba nilikuwa na kazi nyingi? Utamwambia kwamba mimi nilikuwa sijui? Utamwambia Mungu mimi nilikuwa sisikii? Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe wapi unasikia neno la Bwana, hata ukiwa baa unakunywa.
Wanasikia nyimbo. Utamwambia nini ukimwona Yesu? Yesu akitokea sasa hivi, una nini cha kumwambia ya kwamba Yesu nilifanya hichi, ya kwamba Yesu nilifanya hichi? Au nadhani ya kwamba utaishi tu jinsi unavyotaka alafu utaurithi ufalme wa Mungu? Sio rahisi kama tunavyofikiria wanadamu, sio rahisi kama unavyodhani. Kuingia mbinguni inahitaji mkakati na inahitaji kweli uwe mtakatifu, inahitaji holiness. Lazima uwe na utakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mahali tunasikia neno la Bwana, hauwezi ukajitetea ya kwamba sijasikia. Hauwezi ukajitetea kama hujasikia kwaya zilikuwa zinaimba, kama hujasikia kwenye kwaya, kwenye redio ulisikia, kama hujasikia ulisikia hata baa. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba kuna siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Utawezaje kukwepa?
Utamwambia nini Yesu ukimwona?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ana upendo wa ajabu. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu, akakubali kufa msalabani, akafa kwa aibu. Aliteseka Yesu kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini Biblia inaniambia kwamba itafika wakati ambapo kila mmoja atajiokoa kwa damu yake mwenyewe. Hii neema tulionayo ya kwamba unaweza ukatukana tu unavyotaka, ya kwamba unaweza ukapinga unavyotaka, unaweza ukawasema watu unavyotaka, unaweza ukafanya dhambi unavyotaka. Nataka nikwambie ipo wakati ambao kila mtu atajiokoa kwa damu yako mwenyewe, na hizo nyakati zipo. Ukiangalia kwenye taarifa habari, kuna watu wanakufa kwenye nchi. Kuna nchi nyingine ambazo hauwezi hata kukuta, ukikutwa tu na Biblia unakatwa kichwa saa hiyo hiyo, ukikutwa tu unaomba unauawa saa hiyo hiyo. Hizo nchi zipo, na wapo Wakristo ambao wanajifungia chooni wanamuomba Bwana, maana ukisikiwa tu umetaja jina la Yesu kichwa chako kinaondoka. Tuliona siku moja kwenye University of Kenya, Kenya Kuu University, walivamiwa na Al-Shabaab. Al-Shabaab wakaambia yeyote ambaye anamwamini Yesu akae huko na ambaye muamini Yesu akae huko. Waliwaua wale watoto wote ambao walikuwa wanamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hao watu wamejiokoa kwa damu zao wenyewe. Ni nani leo basi ambaye anaweza kuvamiwa akaambiwa, kama uko tayari tukukate kichwa, kama unamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko tayari tukukate kichwa yako, ni nani anaweza kukubali? Ni nani anaweza kukubali? Watanzania tumepata neema na uhuru tulio nao wa kuhubiri popote pale. Unaweza ukaomba barabarani, unaweza ukaomba ukiwa popote pale, unaweza ukasoma neno la Mungu popote. Ni nani atatuokoa? Tukienda mbele za Bwana tutajibu nini?
Utamwambia nini Mungu ukimwona? Siku inakuja
na siku ipo, utamwambia nini ukimwona? Bwana Yesu asifiwe. Wewe binti utamwambia nini Mungu ukimwona? Umechezea ujana wako, utamwambia nini Mungu? Kipindi nimekupa nguvu, umezifanyia nini? Biblia inasema ya kwamba Mungu Yesu alitolea mfano huu ya kwamba kuna watu watatu walipewa talanta, mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 1, mwingine akapewa 2. Yule aliyepewa 5 akaenda akazizalisha, akazalisha nyingine 5. Yule aliyepewa 2 akazalisha nyingine 2. Yule aliyepewa 1 akaifukia, akasema nilimwogopa Bwana wangu nikaificha ili atakapokuja nimrudishie. Lakini Yesu alipokuja akasema ya kwamba wewe ambaye umepewa talanta 1 na haukuizalisha ikaja nyingine, nyang'anyeni hiyo ulioko nayo, alafu mtupeni kwenye giza la nje. Nini maana mfano huu? Yesu alikuwa anazungumzia kwamba Mungu amekupa nguvu wewe kijana, Mungu amekupa nguvu ya baba, Mungu amekupa nguvu ya bibi, Mungu amekupa nguvu ya kijana. Hizo nguvu unazitumiaje? Hautamwambia Bwana, nguvu ulizonipa nilikuwa nafanya tu kazi zangu binafsi ili niweze kujipatia riziki. Mungu atakwambia sikukutuma hivyo. Nguvu nilizokupa, nilikupa hizo nguvu nitumikie. Hiyo sauti niliyokupa, nilikupa hiyo sauti ni unitumikie mimi, uniimbie mimi, sio kuwasema watu, sio kuwasimanga watu. Nilikupa hiyo sauti Bwana Yesu asifiwe. Au hamjui ya kwamba imeandikwa siku ya mwisho watu watasema kwamba Bwana, tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako, Bwana, tulikuwa tunahubiri kwa jina lako, Bwana, tulikuwa tunaimba kwa jina lako. Yesu atawaambia toka nje, sikuwajua kamwe. Bwana Yesu, hautaki ibada, hautaki chochote. Utamwambia nini Mungu ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kujulikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kujulikana na Mungu. Ni kweli unaimba kwaya, lakini manunguniko kwenye kwaya, manunguniko kwenye kwaya, manunguniko kwenye kwaya, manunguniko kwenye kwaya. Ni kweli wewe ni mzee wa kanisa, lakini una manunguniko. Ni kweli wewe ni mtumishi wa Bwana, lakini una manunguniko. Utamwambia nini Mungu ukimuona? Utasema nilikuwa naimba kwaya fulani, oh, lakini Bwana atasema ondoka kwangu, sikukujua. Bwana, nilikuwa natoa pepo kwa jina lako, ondoka kwangu. Hamna mstari naogopa kama huo, kwamba nimtumikie Bwana alafu aje akanikataa. Tengeneza mambo yako, tengeneza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ni wa upendo, anasema haya, njoo tusemezane. Haya, njoo tusemezane. Maana Mungu anakupa room, anakupa nafasi ya wewe kujieleza. Hebu jieleze, umweleze Mungu wazi, kuwa mwazi. Biblia inasema kwamba Mungu anafurahishwa na uwazi, anafurahishwa na kweli iliyoko ndani ya moyo. Mwambie Bwana, ni kweli nakunywa pombe, lakini hii pombe ninakunywa kwa sababu ndoa yangu haina amani, mke wangu ananichiti, mume wangu ameniacha, sina cha kwenda, naona tu ninywe pombe ili nipunguze mawazo. Mweleze Yesu kweli. Anasema haya, njoo tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu. Haijalishi dhambi zako ni nyingi kiasi gani, watu wakikuona na kutemea mate, lakini nataka nikwambie Mungu amekupa nafasi ambayo ukirudi kwake anasema haya, njoo tusemezane. Semezana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mweleze Mungu kweli, mwambie Mungu kweli, kuacha pombe nimeshindwa. Mweleze Mungu kweli, kuacha uongo nimeshindwa, kuacha uzinzi nimeshindwa. Semezana na Bwana. Ukimwambia Bwana hivyo na ukipata nafasi ya kutubu, tutakapoita watu kuokoka na kumpokea Yesu, unaposogea hapa, hakika nataka nikwambie, ni kweli najua kabisa mama yangu, kuacha pombe sio kazi rahisi. Ninaweza nikahubiri hapa nikasema pombe ni dhambi, wewe mwenyewe unakunywa, lakini unajua ni dhambi. Uongo kweli? Lakini kuacha umeshindwa. Sikia nikwambie, Yesu anataka asemezane na wewe. Yesu anataka asemezane na wewe. Ni kweli Mungu anajua kwamba huo uzinzi umeshindwa, umejaribu mara nyingi kuacha, lakini umerudi kule kule. Umejaribu kuacha pombe, umerudi kule kule, lakini Yesu leo anakuita kwenye huu mkutano. Unaposikia sauti, wewe njoo tu, Yesu amekuja kwa ajili yako. Hiyo kiu ya pombe lazima iondoke, hiyo kiu ya dhambi lazima iondoke, kwa maana Mungu wetu ana uwezo juu ya kiu ya pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Mungu akubariki sana. Twende siku yetu ya tatu. Jambo la tatu ambalo, jambo la pili ambalo litakupelekea kuvunja mahusiano yako wewe na Mungu. Jambo la pili ni hili: manung'uniko. Hebu sema manung'uniko. Kiburi na kutokuwa na ibada na maombi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo litavunja mahusiano yako kati yako na Mungu, litakalojenga mahusiano mengine kati yako na dhambi na shetani, ni manung'uniko, kiburi na kutokuwa na ibada au kutokufanya ibada pamoja na maombi kwa Mungu. Ukisoma Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla ya mambo yote
Nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Manake kitu Mungu anachotaka ili mahusiano yako na Mungu yasivunjike, jambo la kwanza anataka kabla ya mambo yote, anataka dua, anataka sala, anataka maombezi. Nataka nikwambie ili utengeneze mahusiano yako na Mungu, kila chochote unachotaka kukifanya, hebu anza na maombi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaenda kunywa pombe, anza na maombi. Mwambie Yesu, katika jina la Yesu ninakunywa pombe. Na neno la Mungu linasema kabla ya mambo yote anza na sala na dua. Nami naiombea hii pombe, alafu kunywa uone kama Mungu atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote anza na sala, tuone kama itafanikiwa.
Kulikuwa na dada mmoja, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa ni mwanafunzi ambaye wazazi wake walimlea katika maadili mazuri. Alipokuwa advance shule ya sekondari form 5 na 6, alikutana kijana mmoja akawa anamsumbua sana, anataka kuzini naye. Bwana Yesu asifiwe. Amemsumbua sana huyu binti mpaka akawa kero, yaani hata mkatalie vipi, kijana amekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zilivyozidi kwenda, yule binti alikuwa ni mwombaji. Bwana asifiwe. Lakini kijana hakujali hilo. Sasa yule binti alikuwa anamjua Mungu, akamuuliza Mungu, nawezaje kumshinda huyu mtu? Mbona amekuwa usumbufu kwangu? Mungu akamwambia mstari huu ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule binti, mkubalie, alafu nenda andaa gesti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisanda hiyo gesti, weka kila kitu, muandalie na chakula, muandalie kila kitu, alafu mwambie aje. Yule binti alipoenda akaandaa kila kitu kama Mungu alivyomwelekeza. Yule kijana alipoona amekubaliwa akafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Akafurahi sana, akaona hapa sasa kitaeleweka, na huyu anajidai ameokoka, ngoja nimuonyeshe. Bwana asifiwe. Sasa yule wakati ulipofika, yule kijana akafika, akamkuta binti ameshatangulia, ameandaa chakula kizuri, kitanda kiko pale kizuri, kila kitu pananukia vizuri. Bwana asifiwe. Sasa wakati wanakula chakula, kabla hajaanza kula, yule binti akamwambia kijana, tuanze kuomba, tuombe kwa ajili ya chakula. Wakaomba, kijana akafunika macho, wakaomba. Binti akasema, Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya chakula hichi, ninakukaribisha saa hii tuweze kushiriki chakula hichi, na ukitakase kilete nguvu na afya ndani yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi walivyokula wakamaliza, kijana mawenge yake anataka mshike binti, binti akamwambia samahani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujala chakula tulifanyaje? Tuliomba. Bwana asifiwe. Kwa nini huku tunataka kufanya hichi, mbona una haraka? Tuombe kwanza. Kijana ana ujanja, sasa takubali tu. Bwana asifiwe. Binti akamwambia sasa, kwa hii tupige magoti. Piga magoti. Binti akaanza kuomba, Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki, wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu uko mahali hapa. Akabandika mkono juu yake akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo la ukahaba, ewe pepo la uzinzi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani ya mtu, toka. Bwana asifiwe. Amesema tu mara mbili, kijana chini makelele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akakemea ile pepo likatoka, na huyo mtumishi ni mtumishi mpaka leo. Ndio alituhadithiaga hicho kisa chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi mabinti kama hao ambao wana neema ya Mungu ndani yao, ambao wanajua kucheza na akili za watu, wanajua kucheza na mazingira, wanapokutana na shida wanajua namna ya kuisolve. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio binti akiambia wewe ni mzuri, yaani siku hiyo halali. Bwana asifiwe.
Lazima uwe mjanja katika Mungu. Usipokuwa na Mungu unakufa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe wajanja, lakini kitu ambacho Mungu kitavunja mahusiano, jambo la kwanza ni manung'uniko. Kati ya vitu ambavyo Mungu anavichukia ni manung'uniko ndani ya ndoa, anachukia manung'uniko ndani ya kanisa, anachukia manung'uniko ndani ya taasisi, anachukia manung'uniko ndani ya kwaya, anachukia manung'uniko. Mkiwa na manung'uniko,
Mnaimba mnatoa matakataka kwenye mdomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Unahisi kama unaimba vizuri, mnatoa matakataka.
Mna manung'uniko. Manung'uniko ni dhambi ambayo Mungu anaichukia, inavunja mahusiano.
Bwana asifiwe.
Usiwe na manung'uniko na mtu yoyote.
Tafuta kuwa na amani na kila mtu. Biblia inasema tafuta kuwa na amani na watu wote, ambao kwa huo utakatifu asiokuwa nayo hawezi akaurithi ufalme wa Mungu.
Amani na watu wote. Ndani ya kanisa haitakiwi manung'uniko. Sijui kama yapo, lakini kama hayapo basi asije akatokea katika jina la Yesu. Manung'uniko ndani ya vikundi vya kwaya, manung'uniko ndani ya taasisi, manung'uniko ndani ya ndoa yako. Kataa manung'uniko katika jina la Yesu.
Yanavunja mahusiano kati yako na Mungu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Hesabu. Angalia Hesabu 14 mstari wa 11. Hesabu mlango wa 14 mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao.
Kwa hiyo hapo Mungu alikuwa anamwambia Musa ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanamnung'unikia Mungu kwa habari ya vitu Mungu alikuwa anawapa. Mungu amewapa mana, wakanung'unika, wakasema wanataka nyama. Mungu akawapa kware, wakanung'unika, wanataka maji. Mungu amewapa maji, wananung'unika, bado wananung'unika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewavusha bahari ya Shamu, wamefika kwenye ukuta Yeriko, manung'uniko yameanza. Wakasahau ya kwamba Mungu yule yule ndio yule aliyovusha bahari ya Shamu, wakasahau. Bwana asifiwe. Toa mikononi mwa Farao, amewafikisha kwenye bahari, wanaanza kunung'unika. Amewavusha baharini, wanaanza kunung'unika. Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu anafanya, wanadamu wana tabia ya kunung'unika, lakini nataka nikwambie manung'uniko Mungu anayachukia. Bwana anamwambia Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Kwa hiyo kuna watu wanamdharau Mungu, kuna watu wanamdharau Mungu, kuna watu hata tunapofanya mkutano hapa wao wanadharau, wanasema vijana wamekosa kazi ya kufanya. Nataka nikwambie wewe ndio umekosa kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sisi tuko likizo ya siku ya wiki moja, tukitoka hapa tunaenda kuwafundisha watoto wenu fidi. Maana yake ni nani mwenye kazi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi likizo yangu nimeamua kumtangaza Yesu. Nikitoka tu, yani kesho tukitoka Jumapili tunatakiwa turipoti, lakini tutaripoti Jumatatu kwa ajili yako ya mama, kwa ajili yako unadharau. Sisi tunakupigia unadharau, ukizani kwamba hatuna kazi ya kufanya. Wewe ndio una kazi ya kufanya, na siku ya mwisho unatakujibu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, watu hao watanidharau hata lini? Watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Watu hawataki kumwamini Mungu, wanaamini mairizi. Na ole wako kama umekuja hapa na umefunga ilizi kwenye kiuno chako, ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawamwamini Mungu, wanaamini uganga. Nataka nikwambie siku ya kufa huyo mganga mwenyewe wanakufa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wagogo Yesu asifiwe. Wagogo Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Huku hakuna wachawi, wachawi wako maeneo mengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi hamna kitu. Kwa hiyo usihangaike kuamini waganga, hakuna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Unaamini mtu anayekufa?
Ni kweli waganga wanaweza wakaponya, lakini sikiliza nikwambie leo, kama ulikuwa hujui. Waganga kama na wako hapa wananisikia vizuri, Bwana asifiwe, hawajawahi kuponya mtu. Wanachofanya ni hiki. Kwa mfano, mtu akatupiwa pepo au akatupiwa jini la kuumwa, labda jini la kansa au jini la kuumwa tumbo au miguu,
Akienda kwa mganga, mganga anatafuta jini kubwa zaidi ya lile ulilotupiwa, anakuongezea. Na kwa vile ametoa sadaka ya damu, lile jini kubwa likishapokea ile sadaka ya damu linaenda kumnyamazisha yule mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo unajiona kwamba umefanyaje, umepona. Lakini angalia, baada ya muda fulani, ile nguvu ya sadaka uliopeleka kwa mganga ikiisha, lile dogo linadai linainuka, na hilo kubwa lililoongezewa linafanyaje? Linainuka. Hali yako inakuwa mbaya kuliko ile mwanzo. Unaenda tena kwa mganga, ukienda anatafuta kubwa zaidi, anakuwekea juu. Kwa hiyo inakuwa mangapi? Yanakuwa matatu. Anakuambia leta sadaka kubwa. Una kama mara ya kwanza ulipeleka kuku, mara ya pili unapeleka mbuzi, anaichinja ile damu, anaipa ile jini kubwa, linatuliza yale majini mengine mawili. Kwa hiyo baada ya muda tena ile sadaka ikiisha nguvu yake, unashangaa ugonjwa unainuka wa tofauti tena, unainuka wa tofauti na wenye nguvu kubwa. Kwa hiyo la kwanza lile linadai, la pili linadai, la tatu linadai. Ukienda kwa mganga anakuongezea kubwa zaidi, lakini ukienda kwa mganga ukikuta akiangalia ndani yako, akiona ile jini lililoko ndani yako ni kubwa zaidi ya majini aliyoko nayo, anakufukuza. Uongo kweli?
Hata kama useme umesema rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hujawahi kwenda kwa mganga ukafukuzwa? Unajua mwenyewe. Unaenda na kwambia ondoka, mimi siwezi, ondoka. Sio kwamba huwezi, ameangalia ndani yako una majini makubwa au makali zaidi aliyoko nayo. Kwa hiyo anakuambia mimi siwezi kukutibia, tafuta mtu mwingine. Maana yake ni majini aliyokuwekea ni makubwa zaidi. Ni afadhali uje kwa Yesu ambaye wewe unakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuachane na hao waganga, hebu tuachane na wao wachawi, hawana cha kutusaidia, wanatuongezea misiba, wanatuongezea misiba, wanatuongezea mateso. Hebu tugeuke wanadamu, tumrudie Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye hana gharama yoyote.
Kuna gharama yoyote kwa Yesu? Kuna gharama yoyote? Wale waliokuja tukawaambia hapa wakapona, tumekudai hela, tumekudai hela. Kuna gharama yote uliotumia, hata 100 hujatumia, umepona bure. Nenda kwa mganga kama utapona bure, unaongezewa matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Achana na watu na waganga, rudini kwa Yesu, bado anawahitaji, wala hajawatenga. Mungu amekuacha kwa sababu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wala hata usijitie kiburi kwamba mimi nipo kwa sababu ya uganga wangu, mimi nikakudanganya. Mungu akiamua hata leo tunaondoka. Bwana asifiwe. Na ukifa tunaendelea kufanya mkutano, yaani msiba uzuiaji mkutano. Bwana asifiwe. Tutahubiria hata miti.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wasiniamini hata lini? Kwa nini watu hatutaki kumwamini Yesu? Kwa nini watu hatutaki kuamini jina la Yesu ya kwamba linatosha? Lakini tunaamini Yesu kidogo na irizi kidogo, Yesu kidogo, mganga kidogo. Tutaamini hivyo mpaka lini? Mtamdharau Mungu mpaka lini?
Oh, wazee wetu wa zamani walisema uwe na Yesu lakini uwe na kitu kidogo, kitu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamalizia Hesabu 14 mstari wa 27. Hesabu 14 mstari wa 27. Anasema, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini?
Nimesikia manung'uniko yao, Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Waambieni, sikiliza, waambieni,
Sio wana wa Israeli, ni wewe. Bwana asifiwe.
Ni wewe unanisikiliza, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mnavyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Ile namna unapomnung'unikia Mungu atafanya sawasawa na jinsi unavyomnung'unikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua, unaponung'unikia mchungaji haumnung'unikii yeye, unamnung'unikia Mungu. Unaponung'unikia wenzako viongozi wa kwaya haumnung'unikii Mungu, haumnung'unikii wao, unamnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia manung'uniko yako, anasikia manung'uniko yako. Kwa hiyo manung'uniko yanaharibu uhusiano kati yako na Mungu. Mungu asije akatenda jambo baya kwenye maisha yako. Acha manung'uniko katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ya Walawi inamalizia.
Mambo ya Walawi 26:17 hadi 19. Mambo ya Walawi 26 mlango wa 26 mstari wa 17 hadi wa 19 anasema, nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watawatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambapo hakuna awafukuzaye. Tena itakuwa baada ya hayo, hakika tena ikawa baada ya hayo hamtaki kunisikiliza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana kiburi kwa sababu ya uwezo wao. Nisikilize nikwambie, hata kama una uchawi ulioshindikana, una kiburi kwa sababu yako kwa uchawi kako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kukavunja sasa hivi katika jina la Yesu. Na kwanza sasa hivi ninavyoongea, na kavunjike kwa damu ya Yesu. Sema uvunjike kwa damu ya Yesu. Sema moto. Sema moto. Sema ninavunja kwa jina la Yesu. Hicho kiburi mlicho nacho ninakivunja kwa jina la Yesu.
Kwisha. Yaani ndio imeisha hiyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome mstari huu kwa taratibu kabisa alafu namaliza. Yeremia 13 mstari wa 15 hadi wa 17 anasema, sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu, msifanye kiburi, maana Bwana amenena. Mtukuzeni Bwana Mungu wenu kabla hajaleta giza, na kabla miguu yenu haijakwaa juu ya milima yenye giza, na wakati mnapo itazamia nuru, kabla hajageuza kuwa kivuli cha mauti na giza nene. Bali kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoa machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Tarudia mstari wa 17. Kama hamtaki kusikia, roho yangu italia kwa siri kwa sababu ya kiburi chenu, na jicho langu litalia sana na kutoka machozi mengi, kwa kuwa kundi la Bwana limechukuliwa hali ya kufungwa. Atakayelia ni Roho Mtakatifu.
Sababu watu hawataki kusikia, kwa sababu watu hawataki kuacha dhambi zao, kwa sababu watu hawataki kugeuka na kuacha njia zao mbaya. Yesu anasema atalia kwa siri hata kama hamtamuona, na macho yake yatatoka machozi mengi, kwa sababu alikufa kwa ajili yenu, kwa sababu alitoa uhai wake kwa ajili yenu. Lakini atalia machozi kwa siri, kwa sababu alitamani kabisa msife katika dhambi zenu, alitamani kabisa msiangamie kwa maovu yenu, lakini kwa sababu ya kiburi cha mioyo yenu, Mungu ataendelea kulia tu, Yesu ataendelea kulia tu. Lakini siku ambayo mwana wa Adamu atakuja kama mwivi, atakuja kurudi kama akiwa amepanda farasi ya vita, hapo ndipo kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Hapo ndipo kutakuwa na maombolezo, pale ambapo kila jicho litamwona Bwana, pale ambapo kila jicho litauona uso wa Bwana, pale ambapo hata walevi ambao wameshika bilauri zao watamwona Yesu akiwa ameshuka. Sijui nini watamweleza Bwana. Wakati ambapo unafanya uzinzi wako, hapo ndipo Bwana anatokea. Pale ambapo unafanya dhambi zako, pale ambapo unaenda kwa mganga, pale ambapo umekaa kwa mganga na mganga akakwambia yupo Mungu zaidi yake, ndipo unapomwona Bwana, ndipo unapomwona Bwana. Pale ambapo unamsengenya rafiki yako, pale ambapo unatesengesa, unamsengenya watumishi wa Bwana, hapo ndipo Bwana anapotokea. Sijui nini utamwambia, kilio kitakuwa kimekoma. Yesu atalipiza hasira. Biblia inasema ya kwamba hasira ya Bwana inafuka moshi, hasira ya Bwana inafuka moshi. Lakini kwa wakati huo Yesu analia machozi kwa sababu anaangalia thamani ya damu yake inapotea bure, kujitoa kwake msalabani kumepotea bure. Ni heri wewe unasikia neno la Bwana na kukubali kutubu na kuacha. Ni heri ambaye wewe unasikia neno la Bwana unakubali kugeuka na kuacha njia zako mbaya, na kuacha ulevi ulio nao, na kuacha uzinzi ulio nao, na kuacha uongo ulio nao. Umtumikie Bwana kwa mali zako. Unapotoa sadaka usitoe kwa manung'uniko, ukisema wachungaji wanakula. Oh, Yesu afurahishe na hayo mazungumzo yako na hayo manung'uniko yako. Kila unapotoa sadaka unasema watumishi wanakula, hujui ya kwamba Mungu anasikia. Mungu anakuambia kwamba usipotubu, yeye anakuja kwako, anasema shoka limewekwa kwenye shina, ipo tayari kwa ajili ya kukata. Oh, usipotengeneza mambo yako, usipotengeneza mambo yako utakatwa mama. Sijui utaenda kumwambia nini Mungu. Mungu anakuhitaji hivyo hivyo na ulevi wako. Mungu anakuhitaji hivyo hivyo na uzinzi wako. Anakuhitaji akuvue ile vazi, akuvishe vazi leupe. Ni nani basi ambaye yuko tayari kugeuka na kuacha njia zake na kumrudia Bwana aliye hai? Yeye ambaye anakuokoa, yeye anakupa uzima, anakunawirisha, anakupendezesha. Unapoita anaitika, anakulinda, anakutunza, na mwisho wa siku anakupa taji ya uzima. Ni nani basi yuko tayari? Oh, robo saka taramanda. Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Ndio usimame kwa miguu yako. Sema Bwana, nisamehe kwa ajili yako. Nisamehe Bwana kwa ajili yako. Nani atatuokoa na jehanamu? Nani atatuokoa na jehanamu tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tusiposikia nani atatuokoa? Nani basi ambaye atakuja aseme watu wakasikia? Yesu unarudi watu wakasikia.
Na kukata shauri na kusema mimi sitaki tena maisha ya dhambi, sitaki tena maisha ya kunyanyaswa, sitaki tena maisha ya anasa. Ila ni basi uko tayari kubadilika, ila ni basi uko tayari kubadilika. Yesu anasema atalia kwa siri na macho yake atatoa machozi, kwa kuwa anaona watu wake wakipotea, anaona watu wake hawataki. Ni wewe umekuwa na kiburi, umeshikilia uchawi ambao una faida, umeshikilia uongo usiokuwa na faida, umeshikilia dhambi zisizokuwa na faida. Yesu, nihurumie kwa ajili yao, nisamehe kwa ajili yao, nisamehe kwa ajili yao. Pengine ningeanza kuhubiri toka niko na umri wa miaka 2, pengine ningeanza kuhubiri niko na miaka 2, wangeelewa. Oh. Wanawatazama watumishi wako wanawatazama. Oh my Lord, oh my Lord, don't cry, don't cry in front of us. Just give me forgiveness. I ask forgiveness, Lord. I ask forgiveness, my Lord. My Lord. Wako wapi wanawake ambao wataomboleza na kulia ndani ya kanisa kwa ajili ya watu waokolewe, kwa ajili ya watu waache uovu wao? My Lord, just forgive us. Samehe Bwana, samehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe tu Bwana, usituadhibu kwa hasira yako. Hebu kama unatamani kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukasogea hapo madhabahuni pasipo kulazimishwa na mtu yoyote. Unatamani Yesu atakapoita majina, jina lako liwepo. Unaweza ukachukua hatua ya kusogea tu hapo mbele. Sogea tu, usimwangalie jirani yako, usimwangalie mwenzako, yamkini uko mbali. Kimbia hapo mara moja. Hii nafasi sijui unaipata wapi tena, sijui utapata wapi mkutano kama huu tena. Unaweza usione mkutano kama huu mpaka Mungu anakuja kukuchukua. Nafasi usicheze. Yesu, watu wako. Haleluya. Hebu naomba watu wote tusogea. Sogea tu upande huu, tunaenda kumaliza. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Naomba tusogee huko. Sogea tu huko mwanangu, usiogope. Sogea tu, hata wewe uko mbali unaweza ukasogea huko tukafanya maombi kwa pamoja. Sogea tu, usiondoke.
Tunawahi kumaliza. Sogea tu uliko nyumbani, pengine ulikuwa unanisikiliza. Sogea tuombe pamoja. Sogea tuombe pamoja. Asante Roho Mtakatifu. Sogea tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako hapo ulipo. Naomba kuuliza tena hili swali. Unataka kumkabidhi Yesu maisha yako? Kumkabidhi Yesu maisha yako. Inua tu mkono wako juu mmoja. Inua tu mkono wako mmoja. Kama uliokoka siku ya jana na siku ya kwanza, usinyoshe. Nyosha tu. Nyosha tu, usiogope. Hakuna mtu atakaye kukwambia kwamba kwa nini umenyosha. Asi, naomba majeshi msaidie, alinyosha mkono, sogezeni tu hapa. Kuna huyu mtoto hapa. Njoo rafiki yangu, njoo mpaka hapa. Hivi hivi, ufalme wa Mungu unafananishwa na mtoto mdogo. Naweza nanyosha, ameelewa. Mama ulionyosha mkono, naomba usogee tu taratibu. Haleluya. Funika tu macho yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wako. Kila roho ambayo shetani ameiweka ya ugumu wa mioyo yao, Mungu ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Mungu ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shetani achia mioyo yao, huna pa kuwapeleka. Huna pa kuwapeleka. Huna pa kuwapeleka. Huna pa kuwapeleka shetani. Kwa jina la Yesu achia mioyo yao. Popote walipo, kwa jina la Yesu achia mioyo yao. Achia mioyo yao. Achia mioyo yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huna pa kuwapeleka. Huna pa kuwapeleka. Kwa jina la Yesu. Naomba niulize tena hili swali. Unasikia ndani yako unataka kumpa Yesu maisha? Sogea tu mbele. Hiyo sauti inayokuambia ndani yako usiende, huyo ndo shetani mwenyewe. Kama ulikuwa hujui. Kama ndani yako unasikia sogea, alafu unasikia ugumu, unasikia sauti nyingine inakwambia sasa wewe labda ni dini fulani, nikienda pale nitakuwa dini. Sisi hatujaja kwa ajili ya dini, tumekuja kwa ajili ya mtu kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe utachagua pa kusali, ila Yesu kwanza. Sogea dada, sogea tu. Sogeza dada. Ribosha narabakoria mante. Ribosha, nyosha mikono yako juu tu hivi. Nyosha mtoto. Takuwa mhubiri katika jina la Yesu na hakuna atakayezuia. Ribosha katarawasiki. Hebu sema, e Bwana Yesu. Naomba wote tuinue mikono juu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako. Nimelielewa neno lako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimelielewa. Nimelielewa. Nimesikia. Siku ya leo. Siku ya leo. Nimeelewa. Nimeelewa. Ninaomba unisamehe. Unisamehe dhambi zote ninazozijua na nisizozijua. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu. Yale mahusiano ya kati yangu na wewe yaliyovunjika siku ya leo ninayarudisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu
cha waliosamehewa dhambi, cha waliosamehewa dhambi. Yatakapotajwa majina ya waliosamehewa dhambi, jina langu likawepo, jina langu likawepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, mimi sio mali yako tena, mimi sio mali yako tena. Enyi wachawi, mimi sio mali yenu, mimi sio mali yenu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, mkataba na wachawi ninauvunja, mkataba na pombe ninavunja, mkataba na dhambi navunja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mteule, mimi ni mteule, mimi ni mteule kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ingia ndani yangu kwa Roho wako, kwa Roho wako, tawala maisha yangu, maisha yangu, familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, miradi yangu, kazi yangu, elimu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tulia tu hivyo hivyo. Mungu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, na mkabidhi kwako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shetani sio mali yako. Toka kwa jina la Yesu. Majeshi mnakaa nyuma yao. Ni hao vijana wangu lazima wafanye.
Ribo shaka tarabasaka. Nguvu za giza, nguvu za giza mnatesa maisha yao. Sasa sio mali yenu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Msipeleke
Kwa jina la Yesu. Huyu ni mali ya Yesu. Amempokea Bwana, amempokea Bwana, amempokea Bwana. Kwa kumpokea Bwana, shetani huna uhalali na maisha yake, hauna uhalali na maisha yake. Nguvu za giza.
Msimpeleke, nimesema. Nimesema msimpeleke.
Ribo shakata.
Mrudisheni huyo.
Ribo shakata rabasiki. Robo shaka, kwa jina la Yesu. Ugonjwa unaokusumbua, pepo la ugonjwa, pepo la ugonjwa, toka, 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 toka. Magonjwa yote yakuachie sasa, yakuachie sasa, yakuachie sasa, in the name of Jesus.
Uko huru na salama na Mungu amekuponya. Amen.
Baba, ninamsogeza kijana huyu mbele zako Jehova, ninamkabidhi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfanye mtumishi wako, ninaomba mfanye mtumishi wako kwa kukubali kwa moyo wake kukupokea wewe. E Bwana, e Bwana, fanye mtumishi wako atakayeogopeka kwenye ulimwengu wa roho, atakayeokoa familia zake, atakayeokoa mloho, atakayeokoa dunia. Ninampaka mafuta ya kinabii kwa jina la Yesu, ya kinabii kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana wa juu yake.
In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie. Hebu kama uko hapa unaumwa sehemu yoyote, naomba sogea hapa. Unaumwa sehemu yoyote, sogea hapa. Ipo nguvu ya Mungu ya kukusaidia hapa. Ipo nguvu ya Mungu ya kukusaidia hapa. Unaumwa popote, usiogope chochote, usiogope.
Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu,
Uzima upite ndani yako sasa hivi. Ilo tumbo lirudi kwenye nafasi yake sasa hivi.
Huo uvimbe yeyuka, yeyuka in the name of Jesus. In the name of Jesus, I speak healing upon you. I speak healing right now. It is the name of by the blood of Jesus.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uwe huru na mgongo wako ukae sawa, na kiuno chako kikae sawa. Saa hii, saa hii, saa hii, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu kwa ajili ya kumponya. Miguu na mikono kuanzia sasa, huyu mama ni mzima. Nguvu za giza kuanzia sasa sio mali yenu huyu. Ninaamuru achia hii miguu haraka,
achia haraka, achia hatua zake, achia mikono yake, achia mafanikio yake. Ewe roho ya kipepo uliokamata nyota mama huyu, uliokamata nyota mama huyu, ninakuapisha kwa damu ya Yesu, toka, achia haraka, pokea uzima, pokea uzima, funguka, funguka, efata, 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 efata. Pokea uzima kwenye mikono yako, pokea uzima kwenye mikono yako, pokea uzima na miguu yako, uwe mzima tangu leo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, sikosei, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sikoseli anemia, anemia, ninakuapisha kwa damu ya Yesu, toka. Ewe pepo na kunywa damu ya mtoto, ninakuapisha kwa damu ya Yesu, ninaamuru damu yake irudi kwenye normal situation. In the mighty name of Jesus, ninavunja kila roho, ninavunja kila roho, ninavunja kila roho za uchawi kwa damu ya Yesu. Damu yake ikae sawa, damu yake ikae sawa, damu yake ikae sawa, damu yake ikae sawa, seli zake nyekundu za damu zikae sawa, seli nyeupe za damu zikae sawa, mifupa yake ikae sawa kwa jina la Yesu.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, pepo uliokaa kwenye mabega, moja, moto, moto,
moto, fire in you, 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 fire in you. Come out right now, come out right now, come out right now. Achia mabega yake, achia mabega yake. Ewe maumivu, pepo ulikamata mabega, achia saa hii, toka, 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 pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Nguvu za giza, hauna nafasi ndani ya mama huyu, hauna nafasi, ndio hata ujifiche wapi. Ewe pepo, ninakuona na kuapisha kwa moto lao, pepo nyoka aliokamata maisha mama huyu, moja, yes, yanatoka, yanatoka, yanatoka
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yes. Mungu asante kwa ajili ya uponyaji wako. Ninang'oa kila mishale yote, ninang'oa kila mishale yote, ninang'oa kila mishale yote
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oka, ng'oka hiyo mishale ya kichawi, hiyo mishale ya kichawi iliyopigwa usiku kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto. Pepo uliyetuma mishale kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, ng'oka, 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 ng'oka. Achia mkono wake sahi, achia mkono wake sahi, achia mkono wake sahi, achia mkono wake sahi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Sikia. Upo sawa? Hebu fanya hivi.
Ponya tu. Asante Mungu, kamilisha uponyaji. Kamilisha, endelea tu. Kamilisha uponyaji, maumivu yote.
Toka, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye viungo vyake, kwenye hivyo viungo, kwenye hivyo viungio, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu.
Uwe mzima tangu sasa katika jina la Mungu Baba na Roho Mtakatifu. Hebu pigia Yesu makofi mengi mengi. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mikono yako juu wote. Sema, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila utawala
wa kipepo kwenye maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, toka.
Hebu naomba vijana tusogee hapa. Kama wewe ni kijana sogea. Nimalizane na nyinyi alafu tumpe mchungaji afunge. Kama wewe ni kijana njoo hapa. Sogeeni tu hapa. Siogope. Maana nyinyi ndo nawataka. Sogeeni hapa. Wewe mama, wewe ni kijana wewe. Kama sura yako ni ndogo ndogo. Sogeze na huyu hapa. Hata huyu hapa. Wewe si kijana wewe. Kisha miaka 40. 35 kushuka chini wewe kijana. Unaimba kwaya? Nyosha mikono juu tu. Siogope. Naomba majeshi tukae nyuma yao. Tuombe kwa ajili ya vijana wenzetu. Yes, yaani nataka kupitia nyie kesho vijana wajae hapa. Ndio lengo langu tu. Wala hata sio kitu kingi. Funika tu macho yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwezo wako. Baba, kwa kupitia hao kufungua vijana wengine wote katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante kwa ajili yao. Asante kwa ajili yao. Asante Yesu kwa ajili yao. Ninakushukuru wewe uliye hai. Ninakushukuru wewe uliye hai. Ninakushukuru wewe uliye hai. Yes. Wewe mama, hiyo roho ya mauti iliyowekwa ndani yako ya kuua moja, mwachie msichana kabisa. Asante Yesu kwa kuwa unamhudumia. Asante Yesu unamhudumia saa hii, uwe mzima. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako, e Bwana. Wakabidhi watumishi wako kwa kupitia hao, leta wasichana wengine, leta wasichana wengine waje kukutumikia wewe. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili yao. Asante Yesu kwa ajili yao. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi mengi mengi. Baba mchungaji, naomba uje tuwarishie hapa na Mungu akubariki sana. Niwakaribishe siku ya kesho, naomba tuwahi kwa ajili ya kuendelea mkutano wetu. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji wako.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza kwa sababu tumeuona mkono wako Bwana ukitenda kazi pamoja nasi toka tumeanza katika viwanja hivi, na zaidi leo umetuhudumia vya kutosha. Endelea kutubariki Bwana na kutuinua zaidi na zaidi na zaidi. Tunakwenda kumwinua mtumishi wako ambaye umemwandaa na kumpaka mafuta kwa ajili ya mkutano huu. E Bwana, tunaomba neema yako na wingu la Roho Mtakatifu, mafuta mabichi yatokayo kwako Bwana yakaendelee kumiminika juu yake. Tunamfunika kwa mamlaka ya damu ya Yesu, tukiomba uzima na neema na baraka na nguvu viwe juu yake. Na asante kwa ajili ya timu yote Bwana, ukaendelee kuibariki na kuitunza. Na asante kwa ajili ya mkutano wote tunapotawanyika katika viwanja hivi, tuombe neema yako na damu ya Kristo imfunike kila mmoja. Na tunaomba kwa ajili ya siku ya kesho, e Bwana, tujalie kibali na neema ya kuja tena kuhudhuria katika mkutano huu. Walete vijana, walete watoto, walete wamama, walete wababu, walete watu wazima. Kwa damu ya Yesu Kristo tunawaalika. Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako, nawe Bwana utafanya sawasawa na makusudi yako.
Tunapoondoka mahali hapa, nenda pamoja nasi, na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu itufunike kila mmoja wetu tunapotembea huko, na neema hiyo ikatulete tena kesho, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Pigia Yesu makofi mengi mengi. Pia niwaombe akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, usiache mtoto mdogo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashangaa huu mkutano unakuwa hamna.